Usafirishaji. Hivi wewe ukipanda bajaji sasa hivi unalipa shilingi ngapi?
Unajua ni biashara huria. Ingawaje kuna bei inawezekana kukawa na bei elekezi ya serikali. Lakini sasa inategemea na wewe sasa mfanya biashara, na hasa hususan kama unafanya biashara ya kubeba abiria, ni wewe mwenyewe tu sasa. Kwa mfano kutoka hapa mpaka Mbeya kuna bei elekezi, lakini bado kuna mabasi yanapunguza bei.
Ndio.
Yes, na kuna mengine bei iko juu, inategemea.
Okay.
Kwa hiyo hata kwenye bajaji iko hivyo kwamba kuna wengine ambao wako wana bei yao, yani bei ziko tofauti tofauti tuseme.
Tofauti tofauti.
Yeah, kabisa.
Lakini kuna ile bei ya msingi ambayo ipo, si ndio?
Yeah. Ambayo ni shilingi 700.
Tunafahamu 700.
700.
Okay. Sawa. Kumekuwa na tetesi za hivi karibuni bwana kwamba chama cha waendesha bajaji, si ndio? Walikuwa na mkutano wao hivi karibuni, na inasemekana kwamba kwenye kikao hicho moja kati ya hoja ambazo ziliibuka ni upandishaji wa bei, kwamba kuna bei mpya mjini ya nauli.
Ya nauli. Yeah, okay.
Sijui kama ni kweli, lakini isiwe kesi kwa sababu tunaye hapa, tunaye mwenyekiti, si ndio?
Yeah.
Mwenyekiti
Tunaye makamu mwenyekiti.
Okay, makamu mwenyekiti wa chama cha waendesha bajaji ndani ya Sumbawanga.
Ndio.
Karibu sana.
Asante. Ni kwa majina naitwa Sylvester Joseph Mpandi. Ni makamu mwenyekiti wa chama cha madereva na wamiliki wa bajaji mkoa wa Rukwa.
Okay.
Kimsingi
Kwanza tukukaribishe sana.
Asante sana.
Asante. Bana, kuna hiki ambacho kinasemekana kwamba mlikuwa na kikao, nafikiri ilikuwa ni weekend hii kama sijakosea, na kwenye kikao hicho moja kati ya hoja ambazo ziliibuka ni swala la kupandishwa kwa nauli kutoka shilingi 700 mpaka Mpaka 800.
800.
Hili limekaaje?
Kwanza niseme kwamba chama cha madereva na wamiliki wa bajaji hakina mamlaka ya kupandisha bei ya nauli.
Okay.
Wenye mamlaka ya kupanga nauli ni LATRA, ndio wenye mamlaka.
Okay.
Na sisi chama cha bajaji kama nilivyotangulia kusema, hatuwezi kukiuka taratibu na sheria za nchi. Lakini naomba ifahamike kuwa naomba wakazi wote wa manispaa Sumbawanga wanielewe hivi. LATRA wanapanga bei ya gari au wanampatia dereva au mmiliki wa gari kibali cha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, gari inayoanzia abiria kuanzia 7. Tupewi kibali cha LATRA cha kusafisha abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunapewa kibali cha kupaki sehemu ili tukodiwe.
Okay.
Sasa kwa busara ya serikali, kwa busara ya serikali, kwa sababu wananchi wetu wana kipato cha chini, hakuna anayemudu kila siku kukodi bajaji. Tunalazimika sasa kuchukua abiria kama wanavyochukua wale wa daladala.
Okay.
Na hii si kwetu tu, ni karibia nchi nzima katika mikoa mbalimbali. Sasa huwa kuna kile ambacho sisi kama chama tunaweza tukakubaliana na madereva wetu kwamba kwa sasa hali ya uchumi au mtikisiko wa bei ya mafuta katika soko la dunia umekaa vibaya. Kama utakumbuka tulikuwa tunabeba abiria kwa nauli ya shilingi 500 katika kipindi kirefu.
Ndio.
Baadaye mafuta yakawa na bei ya juu wakati wa COVID. Pale madereva wakatulaumu sana, na wakati huo mimi sijawa kiongozi. Nakumbuka tuliitwa na viongozi wetu waliokuwepo wakati huo, wakatuita wakatushirikisha. Miongoni mwa watu waliozungumza hoja hii, mimi nilisema sisi kama chama hatuna uwezo wa kupanga nauli, isipokuwa ni vile tu tunaangalia kwamba mtu amebeba abiria kutoka Bible kule kwenye tunaita mageti meusi, ni ndani sana kule.
Ndio.
Halafu natoka na abiria, wakishakaa abiria wetu katika manispaa ya Sumbawanga, akishakaa kwenye siti hashuki mpaka Sabasaba. Na kama atashuka maeneo jirani atashuka soko kuu, na hatupati mwingine soko kuu anayepanda mpaka Sabasaba.
Kwa unajikuta unaweza kupakia, sisi tunaruhusiwa kupakia watu watatu kwa mujibu wa sheria na dereva akiwa nne. Utajikuta umepata shilingi 1500 kwa 500 500 mpaka Sabasaba. Halafu kirudi ni wazi kabisa lita moja ambayo inauzwa sasa shilingi 3000 unakuta mafuta yameisha. Sasa utakwenda na nini kwa bosi? Au wewe mwenyewe nyumbani una watoto na familia unategemewa. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia, tunasema jamani, kama ikiwezekana tubebe kwa 700. Lakini ndio maana anayekuwa na 500 afu hakatazwi kwamba huruhusi kumbeba ambaye ana 500. Hapana. Kama mtu abiria na 500, wengine wanakuwa na chini ya 500, tunabeba kulingana na mazingira uliyokutana nayo.
Okay.
Kwa maana hiyo sisi chama cha bajaji, ni kweli kama ulivyosema mwanzoni, tulikuwa na mkutano jana kwa madereva wote na wamiliki. Tulikuwa na ajenda nyingine. Hoja iliibuka kwa madereva kwamba kwa sasa tunaomba nauli iwe 800, na hoja iliyoletwa ni kwa sababu hao madereva wanakoswa change ya shilingi 100. Sasa shilingi 100 zimekuwa ni change adimu. Shilingi 100 kuikuta sasa hivi ni kazi sana. Kwa hiyo wakasema huyu abiria anapokuwa hana mia, hana akisema ana akikupatia 1000 unatakiwa umrudishie 300. Kama hauna analazimika kukwambia basi nakupa 500 hii hapa. Kwa unalazimika kumbeba kwa 500. Sasa madereva wakasema tukimbeba hii 800 labda kama hana kama akiwa akiomba ataomba kwa 700. Lengo lao ni ile 700 watu waizoee.
Ile 100 isinani. Kwa nini msingerudisha 600 na mkaamua kuongeza 100?
Bado tunarudi katika tatizo lile. Unajua ukibeba shilingi 700 inakusaidia angalau ukienda na kumebeba 2000. Sasa ukibeba 2000 ukienda na kurudi unakuwa na shilingi 4000. Kidogo ina balance pale kwenye swala zima la mafuta.
Lakini kweli lita moja inaisha kwa ruti zote?
Sisi lita moja katika bajaji ni kilomita angalau kama bajaji inatumia mafuta vizuri ni kilomita 20. Sasa ukiangalia kutoka eneo la Sabasaba kwenda mpaka Mageti Meusi unakuta kuna karibia kilomita 10 na kidogo.
Chukulia Majengo kwa mfano.
Majengo nafikiri Majengo sija confirm sasa, lakini inaweza ikawa kama kilomita
Kidogo sana.
Inaweza ikawa kama kilomita 4 hivi.
Makamu mwenyekiti, labda kama ulivyotangulia kusema kwamba kwanza mmeangalia hali ya uchumi wa wakazi wa maeneo ya Sumbawanga. Kwa bei ya shilingi 800 inawezekana wasiafford. Na hii inategemea kwa sababu mkikaza hapo kwenye 800, which means kuna watu watatembea kwa miguu. Wataamua tu kutembea kwa miguu kwa sababu hawana uwezo wa kutoa hiyo nauli ya shilingi 800. Vipi mkiongea labda na jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, pamoja na kwamba ni kinyume cha sheria kwamba basi mnapakia nyomi ili walipe?
Okay. Nianze kwanza kwa kuliweka vizuri hili. Sisi jana katika kikao nimesema iliibuka hoja kwamba tubebe abiria kwa shilingi 800. Lakini mpaka jana sisi viongozi hatukuidhinisha jambo hilo na mkutano haukuidhinisha. Na wachache madereva wakati hoja inaibuka walitoka nje wakatengeneza mabango wakaja nayo mle ndani. 800 akiomba 500 yameandikwa kabisa. Nauli 800 akiomba 500.
500.
Wanafunzi wote 500 kuanzia kidato cha kwanza. Nakumbuka mimi kwa ridhaa ya mwenyekiti nilisimama nikawaambia jambo hili sisi hatujalipitisha. Nilitamka mle ndani ya kikao na nikawaita wale wenye mabango, nikamwambia mabango yenu haya ni batili. Kwa hiyo sio kwamba hilo jambo ofisi ya chama cha bajaji imeruhusu, imeidhinisha. Lakini kwa sababu sisi madereva wa bajaji hatujapangiwa nauli elekezi. Kwa hiyo hata kama una 1000 au una 5000 mimi nakuleta Ndingala.
Okay.
Si kama tunaelewana? Naweza nikawa ukiwa na 10,000 mimi sikatai na wala sina sheria nitakayokuwa nimeivunja. Madereva mimi nimepata madereva kadhaa wamekuja ofisini leo.
Niambia mimi kuna abiria nimewacha bwana, alikuwa na 500, mwingine aliwabeba. Nikamwambia utakufa njaa. Kwa sababu sisi hatupangi nauli. Na narudia tena, chama cha bajaji hatuna mamlaka ya kupanga nauli.
Sawa sawa. Tumekupata vizuri.
Sorry, kuna swali ameniuliza mheshimiwa hapa, naomba nikumbushe.
Nimezungumza.
Okay, sawa.
Yes.
Swala la kubeba abiria, kuzidisha abiria. Kimsingi kuzidisha abiria ni kinyume na sheria za nchi.
Ndio.
Na jana hoja hii naomba nieleweke vizuri na naomba niweke vizuri. Hoja hii iliibuka katika mkutano wetu. Mjumbe mmoja dereva alisema Mbeya wanabeba abiria watano na kuendelea au wanne na kuendelea. Vipi sisi tukichanga 500 500 na kumpelekea afande RTO aturuhusu tubebe nyuma? Naomba niwaambie wananchi kwamba sisi madereva hatutaki kutoa rushwa.